Na wachanga na kondoo na wa ng'ombe, na roho zao zitakuwa kama bustani iliyotiwa maji, wala hawatahuzunika kabisa. Sema amina. Wataukimbilia wema wa nani? Alafu hivyo ndani kondoo sina nini na unono na nini vitakuwa vyao, na wao wenyewe watakuwa kama maji. Sasa kama sisi tumeshakimbilia wema wa Bwana, tumeshakimbilia uungu wake. Haleluya. Hebu tumalizie. Ndipo bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa nini jamani? Kuwa nini? Baada ya kukimbilia wema wa Bwana, anageuza masikitiko kuwa furaha. Mpe Bwana makofi na vigelegele basi. Tunakuta mwingine amekaa tu hana furaha, si ndio? Unajua hata kwenye ibada ukikaa tu kama huna furaha umekaa tunakushangaa. Hapa ni mahali pa kupokea furaha. Ulikuwa umekata tamaa, moyo wako uinuke tena. Haleluya. Kama moyo wako utaendelea kulala, wewe hasara ya kusali hapa. Nishasema siku moja hapa, ni heri waliokwenda kwenye mpira. Wasema hey, mawazo yanapungua. Amefunga, tumetoka draw. Sasa wewe umekaa tu huzuni, hupokei chochote. Hata mwili hauponywi, akili haziponywi. Lazima hapa ni mahali pa kuponywa fikra zetu. Haleluya. Anasema bikira atafurahi katika kucheza na vijana na wazee pamoja, maana nitageuza masikitiko yao kuwa furaha. Yaani na wazee tumo, sisi tumo. Sio vijana tu, na wazee tumo. Haleluya. Wazee, unajua tumesikitika wakati fulani juu ya watoto wetu, juu ya nini na nini. Yaani ninaposema haya inawagusa moja kwa moja moja mbili. Acha vijana vijana. Wenye watoto wazee wanasema hii na mimi kijana wangu, hii na mimi ange, na mimi. Yaani hayo yapo tu. Sasa anasema atageuza masikitiko kwa nini? Furaha. Sema amina. Sema amina. Yako mambo tunataka watoto wetu wafanye hivi, wanaenda kinyume. Si ndio? Waende huku, wanaenda huku. Wafanye hivi, wanafanya hivi. Kwa hiyo tunajua nini? Masikitiko. Masikitiko ukimwangalia mara humalizi. Yaani unafika mahali hivi kweli humalizi. Sasa anasema atageuza. Lakini anageuzaje? Baada ya kukimbilia wema wa Mungu wetu aliye hai. Masikitiko yetu kuwa furaha. Bwana akupe furaha. Kusikitika kwako kuondoke tangu sasa kwa jina la Yesu. Maana mgeuzaji si yupo. Lakini baada ya kukimbilia wema. Halo. Halo. Na anasema nami nitawafariji na kuwafurahisha waache huzuni zao. Baada ya Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu anifariji sasa nami. Nawe Bwana akufariji sasa. Bwana kuondolee huzuni zako. Haleluya. Lakini anafanyaje? Anafanya baada ya wewe kukimbilia wema wa Mungu. Usitoke kwenye wema, maana anasema wema wa Mungu hautaondoka kwako. Na kama hujaondoka, maana yake kaa kwenye wema huo. Halo. Halo. Masikitiko yataondoka, huzuni zitaondoka. Haleluya. Maana tumekwenda tumekaa kwenye nini? Kwenye wema wa Bwana Mungu wetu. Jamani, tuko pamoja? Na anasema kwamba na kuwafurahisha waache huzuni zao. Bwana atatufurahisha. Hivi wewe una huzuni mpaka leo? Fika mahali furahi. Anza kuamini yatakuwa. Hiyo swali itakuwaje? Yatakuwa. Hiyo swali itakuwaje? Tulijifunza kwamba nguvu za aliye juu zitakujilia. Majibu yatatokea. Sema amina. Sasa hapo anamaliza anasema nami nitaishibisha roho ya makuhani kwa unono.
Na watu wangu watashiba kwa wema wangu, asema Bwana. Umeshiba? Umekula unono wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tena ni kwa wema wake Bwana anataka ashibishe. Yaani hapo na mimi nimo. Kama na makuhani ndio mimi hapa nimo. Lazima nishibishe kidogo na mimi. Haleluya. Kwa hiyo simeandika pale, anashibisha wote na kuhani yupo. Ujue kwamba kuhani au mchungaji naye anataka kula manono. Haleluya. Anataka awe na furaha. Bwana akupe neema, akupe wema wake. Wema wake ukae na wewe, alafu akuondolee masikitiko, alafu akuondolee huzuni na kukuletea furaha. Na hawezi kufanya hivyo mpaka amekutendea mambo mema. Sema amina. Sema amina. Unampenda Yesu? Unamkubali? Wema wake hautaondoka kwako. Kazi yake ni kukuondolea yote masikitiko na kukuletea furaha. Kazi yake ni kukuondolea zote huzuni, alafu ni kukushibisha. Ng'ombe, kondoo anakulisha. Haleluya. Vinono anakulisha. Siku nyingine unafika mahali unasema leo nataka kula vinono. Sio dhambi, ni umasikini wako. Ndio maana kodoa kodoa mimacho. Ndio maana nasema kula kwa anasa. Anasa sio dhambi. Kula kwa anasa manake kula unachokitaka. Ukiamua kula mayai, unakula mayai. Tena ya kienyeji, sio ya kisasa. Umesikia? Ukiamua kula kuku, unakula kuku, sio kula likuku lizubevu ili ukiligusa na kaa chini. Unakula kuku anayekimia.